Wagwan, wagwan. So what has happened in Limuru? It's no coincidence. This is all planned. This is all orchestrated by those in power to try and humiliate our very own deputy president Rigathi Gachagua. So kama hujui naongelelea nini, manze kingpin wa Rigathi, kingpin wa Mount Kenya Rigathi Gachagua alikuwa ameattend mazishi fulani hapo Limuru akiwa na ile mbugi yake akina Karungo Thang'wa, akina Methu, kila kitu ilikuwa inaendelea vizuri until madakika fulani ile tent yenye alikuwa amekaa ikaanza kutingizwa. Kuanza kutingizwa, timu yake ikanotice huku si kuzuri. Ghafla bin vu, vita ikaanza. Unakumbuka ile helter skelter tulikuandika kwa composition? Ndio hiyo sasa. Watu wanaenda hivi, watu wanaenda hivi, gari zake zimepigwa mawe. Ukiangalia nda attach mapicha hapa hivi. Viti zimepinduliwa, tent imepinduliwa. Sasa hata sijui kama huyo marehemu bana ataweza kurest in peace ama namna gani. Juu hata haijulikani sasa kama atazikwa. Juu hiyo place sasa ishakuwa crime scene. Gari yake imepigwa mavioo huku hivi nyuma ukiangalia. Na yeye mwenyewe but amekuwa able kukimbilia kwenda kwenye safety. Na mbona nasema hii kitu si coincidence? Huyu msee alinyimwa chance ya kuongea on ilikuwa ni Sunday kwa ile meeting fulani ilikuwanga huko Murang'a. Na kitu ilinishtua sana ni kwani ama organizers wako aje hawezi patia huyu jamaa chance ya kubonga place kwake mahali ni kwenye huku katikati. Na sasa kitu yenye nataka niwaambie ni we are going to be seeing more of this. Hii sasa ndio inaanza sasa. And the only way Rigathi Gachagua atatoboa hii vita ni by kusimama na kupigana kama mwanaume, because now mimi na wewe tunajua who the enemy is, na unajua ule mtu mwenye anamuinda. Hata si mbali, wiki mbili hata hazijaisha, ameingia pale kwa mtandao na akasema ni aje, mimi nimekuwa nikifuatwa, I'm being trailed na masubaru fulani zinanifuata hata nikienda shughuli zangu, hata nikienda Nyeri zinanifuata. Na akasema that I want to tell you categorically that mimi nikiumizwa, mnafaa mjue ule mwenye amefanya hii kitu ni none other than the president of Kenya, that is William Ruto, yeye na mbogi yake. Hii si surprise, it haija happen ati coincidence. Coincidence gani? Bwana, watu si wajinga. And for us wenye tunapenda kuangalia politics for the next few months, hata si months, for the next few years hadi tufike 2027, ule mwenye atawin, it's going to be a very very messy game. Hii ni game inachezangwa na watu wenye wako na balls, eh. Uzani hati unaweza amka hapo hivyo kwenu useme unataka kusimama hata kiti ya MCA, mzee, utahangaishwa bana. Jesus. Unajua umeona siku mrefu. But uzuri hawajamhurt. Lakini sasa kitu nashangaa na the mountain inakuanga imetulia sana. Na mbona mimi nafanya niekelee serikali juu? Ukiangalia sentiments za Ruto akiwa Kondele, ili alideclare war, anasema ati watakwenda wapi? Nyumbani. Sasa a private citizen kama Rigathi Gachagua haezi enda hata mazishi. Mazishi, kwenda mazishi imekuwa noma because ile influence yenye ako. Unajua ile kitu watu wa Embu alifanya, hiyo kitu ili shake regime ikashangaa namna gani. Ni aje president anabonga mmenyamaza, deputy anabonga mmenyamaza, Unye amesimama, Gachagua amesimama, wanga mbaya. Wacha tuendelee kuona hii game, lakini hii game ni ya wale the bold, the bold. Acha tuendelee kuicheki.